Sua.
Kaka.
Ina maana hata hiyo chai umeshindwa kumaliza.
Hapana kaka, nakunywa kidogo kidogo.
Ugali umekataa. Chips umesema huna appetite. Tumekupa napo chai umeshindwa sasa kuimaliza.
Lakini kaka nitakunywa, nipo hapa, si unaona naendelea kunywa.
Inabidi tukubali. Ishatokea.
Ni kweli kaka. Imeshatokea. Lakini si rahisi kama unavyofikiria. Na hili limetokea ni ghafla. Bora basi angekuwa anaumwa nimuuguze. Lakini sawa, sawa. Nimekuelewa.
Usijali, nimeacha mambo yangu yote. Nipo hapa kwa ajili yako mdogo wangu wa kufariji.
Nashukuru kakaangu. Kwa sababu hata licha wewe kuacha kazi zako zote, vitu vyako, sisi ndio tulikuwa dogo zako. Aya, mmoja ndio huyo kashatangulia. Mdogo wako alibakia ni mimi. Kwa hiyo ni lazima ubaki na mimi.
Sawa. Kama umeshindwa kunywa chai, nakuomba nenda naye kapumzike, acha mimi nikajimwagie kidogo.
Sawa. Hamna shida. Kaka. Dada.
Maji, maji.
Maji sasa maji yafanyaje? Wewe kaka achana na maji. Dada umo.
Wewe mwana.
Kwenye TV niko nimekaa kwenye pochi, kwenye kochi pale. Nimeona kwenye eti kideo TV.
Inawezekana vipi?
Mimi sijui. Yaani ile nimekaa hapo ndo nimemwona.
Hapa kuna tatizo, inabidi tumuite mchungaji.
Mchungaji? Sasa mchungaji anatoka wapi usiku kaka?
Tazama, ndipo Bwana aliposema hakuna kitu chochote kinachoweza kumzidi katika nguvu zake. Atapambana juu chini kuhakikisha wana wake tunaishi,
Afadhali daktari umekuja.
Sio daktari, mtumishi.
Mtumishi, afadhali umekuja, karibu.
na katika hilo hakuna hata mmoja atakayeweza kuzizidi nguvu za Bwana.
Hayupo.
Katika jina la Bwana vitu vyote vinawezekana. Katika jina la Bwana hakuna kinachoshindikana. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga lakana, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Katika jina lake hakuna linaloshindikana. Sasa tunakwenda wote kwa pamoja. Haleluya!
Nani? Oyejaga nani lolo? Zama ndani kapambana na mtu wako mchungaji. Nenda.
Asante Bwana, najua utanipatia nguvu, utanipa uwezo, kwa sababu kwa jina lako umeweza kufanya, umeweza kuangamiza. Kama wana wa Israeli uliweza kuwavusha na wakafika nchi ya ahadi. Hawa ni nani sasa? Tazama Bwana, binti huyu
Nini?
anakwenda kwenda kupambana.
We, anakwenda kupambana nani? Mimi umesikia nimekuwa Yuda. Wewe nenda ndani kapambane na mtu wako, si umaliza shughuli tuingie ndani. Binti. Mimi mzee mimi hapa. We, shindwa kabisa.
Inasikitisha kuona imani imewatoka kiasi hiko. Tunakwenda kuvunja kila kitu katika jina lako, tunakwenda kuangamiza kila kitu. Oh, haleluya!
Haleluya. Amina. Mchungaji nenda.
Haleluya.
Amin. Amen. Vipi?
Sio neno kwa Bwana. Bwana anaweza kufanya chochote. Kama ni yeye aliweza kupasua bahari ya Shamu na watu wakapita, ili anashindwa nini? Wana wa Israeli aliwavusha kutoka kwa watu wa Misri na wakafika katika nchi ya ahadi. Kwa nini ashindwe na hili? Haleluya.
Amina. Mchungaji, nenda basi. Hebu fanya basi kazi iliyokuleta. Mbona mambo mengi?
Sikiliza nikwambie. Nilipokuwa mdogo, mithili ya punje ya haradali, siku moja nilijikuta nipo katikati ya bahari ya Shamu. Sema haleluya.
Amina.
Amina. No.
Na katika hiyo bahari alitokea tembo mkubwa mithili ya mlima wa Sayuni. Sema haleluya.
Tembo.
Maji.
Nadhani sasa mmeanza kugundua mimi ni nani. Tukirudi katika habari ya tembo, yule tembo alikuwa ameshika moto kwa mkono wake wa kuume. Sema haleluya.
We.
Baba, fuata kilichokuleta.
Mchungaji, hebu nenda basi. Fanya ulicho, yani kilichokuleta hapa, naomba uingie humo ndani ukifanye. Unatuchelewesha, swala la muda mchache tu unafanya unatoka nje. Kaka, mwambie mtu wako sasa.
Kaka, wanaume huwa tunalindana. Tangulia ndani. Tazama, katika jina la Bwana hakuna linaloshindikana. Tutakwenda na tutaharibu nguvu zote, tutavunja kila aina ya ushetani, tutavuruga kila kitu. Katika jina la Bwana hakuna kinachoshindikana. Oh, haleluya.
Amina. Ah. Kaka, mwambie basi mtu wako aingie ndani.
Mtumishi wa Mungu.
Bwana, angalia, angalia mwana-kondoo wako ninavyoponzwa. Tazama Bwana, hawa watu walivyokosa imani. Tazama wanaogopa, wanashindwa kwenda kuteketeza. Sasa katika jina lako ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuharibu, ninateketeza kila kitu katika jina lako. Oh, haleluya.
Haleluya.
Amina.
Jamani.
Bwana, katika jina la Yesu ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuangamiza nguvu zote za kishirikina, ninakwenda kuharibu, ninateketeza, ninaharibu, ninasambaratisha. Bwana, katika jina lako. E Bwana, usiniache niumbuke. Bwana nitetee. Bwana, tunakwenda kuangamiza katika nguvu zako. Bwana, tazama huyu mtu ameamini jina lako, anakwenda kuangamiza. Senda, senda.
Sasa ingie.
Senda. Bwana, ninakutegemea wewe katika hili. Oh, haleluya.
Wewe unatoka wapi wachungaji kama hawa?
Oh, shikarabarabara sintara baba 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 baba. Asante Bwana kwa hichi ulichofanya. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni mweza, hakika umeharibu kila kitu, hakika umevunja ushetani wote katika nyumba hii. Oh, haleluya. Tazameni na muone.
Tazame.
Kwa mkono wako umeweza kuvunja ushetani wote katika nyumba hii.
Kwa mkono wako.
Katika mkono wa Bwana aliweza
umeweza kuvunja wote katika nyumba hii.
Kupiga. Kwa mkono wako uliweza kuvunja ushetani wote katika nyumba hii.
Aha.
Mkono wako umeweza kuvunja
Kwa mkono wake Bwana aliweza kuteketeza
ushirikina huu katika nyumba hii.
ushirikina tuliopo katika nyumba hii. Haleluya.
Amina.
Katika mkono wa Bwana hakuna kilichoshindikana. Bwana ameweza kuharibu kila kitu katika nyumba hii. Ninakwenda kuvunja ushetani wote.
Oya, ofisa, nifungulie basi askari wangu hapo.
Aufunguki.
Umefungwa.
Njaa hizi. Oya. Oya, wanangu acheni basi hala basi. Fungua mlango ofisa. Oya, oya, askari wangu fungua basi.
Mchungaji, kimekuta nini huko ndani?
Mchungaji nani bwana yeye, sio tupo kwenye utafutaji hapa. Sema nini? Nenda mtaa pale pale kati pale kuna mganga fulani hivi, nenda kamuite kaambia wewe mwanao kafeli huku.
Mama.
Oya, kama vipi nenda.
Wewe. Kaka. Kaka. Mzima.
Fredi kakaangu, Sua mdogo wangu,
Ndio mimi.
kifo changu kimepangwa na Mwenyezi Mungu, sio? Mnanielewa?
Unamaanisha nini?
Kilichonileta hapa duniani ni kuja kutatua changamoto ambayo inanisumbua sana.
Changamoto?
Changamoto?
Changamoto gani?
Madeni.
Madeni?
Madeni?
Binadamu wengi tukikopa tunasahau kulipa. Pale umauti unapotukuta tunapata shida sana, yule anaotudai anaposononeka tunapitia magumu mengi. Huko chini kuna joto kali kiasi kwamba unashindwa kufanya chochote. Kwa kilichonileta hapa ni kuja kutatua hii changamoto.
Sasa dada, sisi tunayalipaje hayo madeni?
Tulizeni makomo yenu kwa tunda za ubuyu.
Tena
Chumbani kwangu chini ya uvungu kuna briefcase ina pesa nyingi sana. Hizo pesa zitawasaidia nyie kutatua changamoto zenu za kimaisha na kulipa madeni yangu mimi. Nadaiwa na kama watu wanne.
sasa dada, hao watu wanadai shilingi ngapi?
Kila mtu mmoja anadai 100,000. Kwa hiyo katika hizo pesa nitatoa 400,000. Nitawalipa wanaonidai ili mimi huko ninakoenda niishi kwa amani.
Umesikia kaka? Dada alikuwa anakupa laki laki. Laki tu, laki tu. Si ndio dada?
Endapo msipolipa, sitokauka katika hii nyumba. Kwa hivyo
Fungua basi. Ina maana dada alikuwa amehifadhi kiasi cha pesa kiasi hiki siku zote, afu sisi tunapata shida. Ama kweli.
Alikutajia majina.
Ndio sina kumbukumbu Mungu wangu. Mchungaji.
Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana wa Nazareti uliye hai, kwa sababu vijana hao wanakwenda kulipa sadaka kwa ajili ya watoto yatima.
We koma. We kidonye nini? Ndio asante bwana, hao vijana wana.
Mwangalie. Yaani kabisa umekaza fuvu. We tunaimanya. Haya, changanya mbaliga.
Baba, nenda.
Asante kwa kuja.
Hata nauli basi bro.
Ipi? Nauli gani?
Nimehatarisha maisha hapa au hamjaona?
Ah, mchungaji si mchungwaji.
Sema mambo mengine haya acheni wanangu.
Tembeza ngoko.
Hayo sio maisha.
Mwangalie. Sio kama fanya kazi wa moto. Mimi ndio maana nimekuambia kaka, hivi wao wachungaji wanatoaga wapi?
Yote 9 10. Tunafanyaje kuhusu hao watu wanaotudai?
Ah, hapo sasa. Mimi hata sikumbuki kama siku ile. Kwani alisema hajanitajia majina jamani. Sasa tunafanyaje? Hakuse. Sasa kaka unaenda unaniachia mimi mzigo huu?